Mtu wa miaka 77 mpaka leo ana miaka 50 na ngapi? Fanyeni hesabu hapo mnaojua. Miaka 50 na ngapi wewe hujabadilika tu, uko hivyo hivyo. Mtoto akizaliwa 77 mpaka saizi kashakuwa mzee, ana mvi kila pahali, kashachoka huyo. Sasa hii katiba hiyo haichoki? Katiba hii ndugu zangu imechoka, imefika mahali sasa haitufai tena. Tunahitaji tuwe na katiba mpya inayoendana na wakati wetu wa sasa. Sasa basi, ili tuweze kupata katiba mpya na iliyokuwa haisumbui, hatupangiwi kwa sijui mpaka lini mpaka lini, mpaka serikali ichaguliwe tena, mpaka vipi sijui vipi. Mukichagua tu ADC, ndani ya miezi 3 tu tayari ADC tunaanza kufanya katiba mpya, na sio ya kwetu, katiba ya wananchi. Iko katiba iliyopendekezwa, wananchi wamepita, viongozi wameuliza, watu wamekubaliana, mwisho imepigwa na chini. Tunaisubiri mpaka leo hakuna chochote. Hebu tuulizane, ile katiba ilifikia wapi? Nyinyi hamkumbuki kwa tumefanya katiba hapa, katiba iliyopendekezwa iko wapi? Hakuna chochote. Hebu ndugu, badilikeni jamani. Huyo mtu hata akizaliwa yeye mwenyewe anabadilika. Unaanza unakuwa mdogo, unakuwa mkubwa, unakuwa we mpaka unazeeka, mpaka unakufa. Sasa wewe katiba hiyo toke ilipoanzishwa 77 mpaka leo, katiba hiyo ndio hiyo hiyo. Ikibadilishwa tu kiraka kidogo, haitiwi vitaka vya kujulikana, inawekewa viraka vidogo vidogo. Sasa ndugu zangu, tunawaomba muichague ADC ili tuweze kuleta mabadiliko, na tunawaahidi katiba hii iliyopo itapigwa na chini na pataletwa katiba mpya. Sawa ndugu zangu?